Kwa habari za burudani na michezo ni Fadhaget TV.
Zaidi ya yote, mpenzi mtazamaji, tumekuwa tukijifunza vitu vingi tofauti tofauti, lakini leo nitapenda niweze kukuelimisha ewe mwanamume ambaye unanitazama kwa wakati huu. Najua kwamba wapo wanaume wengi ambao wamekuwa wakihangaika na kuteseka juu ya habari ya nguvu za kiume au swala zima la utumikaji wa tendo la ndoa kwa upande wa wanaume. Niweze tu kufafanua kwamba kuna vitu viwili ambavyo inatakiwa kila mwanamume aweze kuwa makini navyo. Kuna tatizo la upungufu wa nguvu za kiume na kuna tatizo la kuwahi kufika kileleni. Ninapozungumza hivyo, nadhani wanaume wengi mnanisikiliza. Sasa kuna yule ambaye anaweza akawahi kufika kileleni, yani ndani ya dakika ya pili au dakika ya tatu amekwisha kufika, na uwezo wa kurudia inakuwa ni kazi kubwa. Huyo tunamweka kwenye kundi la watu ambao wamepungukiwa au wana upungufu wa nguvu za kiume. Lakini kuna mtu mwingine yeye anaweza akakawia tu, aidha hata dakika 10 au 15 au hata dakika 20, lakini anapofika, yani anapomaliza, hawezi tena kurudia hata zifike siku 2-3. Huyo pia yuko kwenye tatizo la upungufu wa nguvu za kiume. Lakini kuna mwingine yeye ndani ya dakika ya kwanza mpaka dakika ya tatu ameshafika, na akirudia anarudia vizuri tu. Ndani ya dakika nyingine tena ya pili ya tatu ameshafika, akirudia inakuwa hivyo hivyo. Huyo pia anakuwa ana tatizo. Na tatizo hilo katika upungufu wa nguvu za kiume limetambulika na wanasayansi kuwa ni early ejaculation, yani pre-mature ejaculation, ambayo kwamba unawahi kufika kileleni na hata unaporudia unawahi kufika, yani zile safari zinakuwa wewe unawahi kufika, unawahi kufika, na baadaye inapoteza ladha ya tendo la ndoa. Sasa kumekuwa na tatizo. Wanawake wengi sasa wamekuwa na misemo kwamba unamchafua, yani yeye haenjoy, yani hapati furaha yoyote. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, kwa wewe ambaye labda pengine umekuwa na matatizo ya namna hiyo, aidha umekuwa na tatizo la nguvu za kiume au umekuwa na tatizo la kuwahi kufika kileleni, na kila unaporudia wewe tu unakuwa unafika kileleni kiasi ya kwamba hata mwenzi wako au mke wako amekuwa hafurahii tendo la ndoa. Yani umekaa naye pengine hata mwaka mzima, umekaa naye labda hata miezi 6, lakini bado hajaweza kufika, yani hujaweza kumfikisha. Basi niweze tu kukushauri kwamba Fadhaget Nutrition Science tunatambua maradhi ya namna hiyo na tumeweza kuandaa kirutubisho tiba. Dawa huwa haiwi nyingi, dawa huwa ni kiasi kidogo tu. Tumeweza kuandaa kirutubisho maalum kinachotokana na mimea ya asili ambacho mpaka sasa kimefanya vizuri kwa wale wenye matatizo ya kuwahi kufika kileleni na pia ikihusiana na upande wa tendo la ndoa. Majibu katika upande wa dawa hiyo ni masaa 2 tu, yani unapoitumia ndani ya masaa 2 unaweza ukafanya tendo la ndoa kadri ya hitaji lako, na unaweza ukastahimili kwenye tendo zaidi hata ya nusu saa. Yaani kama ulikuwa na tabia kwamba unapoingia tu unawahi kufika, sasa ukishapata kirutubisho hiki, ukishapata dawa hii Love Life, ni dawa ambayo tumeipatia jina zuri la kimapenzi, yani Love Life, ambayo kwa kweli ukisha kuitumia nina hakika kubwa sana itaweza kukusaidia. Pamoja na kwamba inafanya kazi ndani ya masaa 2, yani unapoitumia unatulia masaa 2, nguvu inaanza kujijenga na kujiimarisha. Basi itakufanya ukawie kufika kileleni kwa kiwango kikubwa, lakini vivyo hivyo inakuwa inatibu ile mishipa na uume kwa ulinganifu katika mfumo ambao hakika itakufanya uweze kuimarika mishipa, hata wakati ambapo sasa dozi itakuwa imekamilika, mishipa yako inakuwa bado iko imara. Na tuliweza kuzungumza kwa wale ambao mmekuwa mkiteseka, dawa hii inapatikana kwa kiwango cha kawaida sana. Tunatamani kila mmoja aweze kuipata. Na kama utahitaji, piga namba hizo zinazopita katika skrini yako. Ni kadawa kazuri ambako hakika kanatumika kwa muda mfupi sana, lakini kanaweza katunzika zaidi ya miaka 3 na kakaa kanazidi kuendelea kukusaidia. Maana ni kadozi ambako kako katika mfumo mdogo. Kama nilivyoweza kueleza, dawa huwa haiwi nyingi. Sasa wengine unaenda na kupatia dumu la lita 5, wengine anakupatia hata dumu la lita 20, lakini sisi Tumeweza kufanya utafiti wa kisayansi, tukafanya utafiti wa kina juu ya mimea asili tuliyonayo hapa Tanzania ambayo imetupatia dawa nzuri ndogo Love Life yenye uwezo mkubwa sana. Dawa yenyewe iko katika package hii hapa, ni package ndogo sana na ni package ambayo nina hakika kwamba haujawahi kukutana na hii package popote. Ni package ya tofauti. This is Love Life from Fadhaget Nutrition Science ambayo iko vizuri katika upande wa nguvu za kiume, iko vizuri kwa wale ambao wanawahi kufika kileleni. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, ikiwa utahitaji dawa hii utaipata kwa thamani ya shilingi 25,000 tu, na utakapoitumia ndani ya masaa mawili utakuwa umeshapata majibu ambayo ni mazuri ya utendaji kazi katika habari ya afya ya nguvu za kiume. Nikutakie utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea. Karibu Fadhaget Nutrition Science kwa ushauri na tiba.
Kwa tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Fadhaget. Yule daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emili wa The Fadhaget. Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha, Zanzibar, Unguja, Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.